Ujambo na karibu popote pale ambako upo ukiwa unatufuatilia moja kwa moja katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo, na pasina shaka yoyote ni moja kati ya watu ambao unazipokea taarifa hizi ambako umehakikisha tayari umesubscribe, na kama bado nikwambia hakikisha unafanya hivyo. Na kwa kiasi kikubwa pia ni kueleze wazi kwamba hii ni moja kati ya sehemu ambayo ni muhimu zaidi kuzipata taarifa hizi. Sasa taarifa ambayo tunayo hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo imeweza kuweka wazi kuhusiana na pambano lao la siku ya Jumamosi. Taelewa kwamba imesalia siku moja na masaa kadhaa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 25 ambako kwa kiasi kikubwa ni pambano linatarajiwa kuwa kubwa zaidi. Taarifa kamili ambayo inaelezwa hapa.
Ikiwa ni tayari mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Mo Dewji ameitisha kikao cha haraka na kocha mkuu wa timu hiyo Didier Gomes Da Rosa kwa ajili ya kuhakikisha wanapata mbinu sahihi za kuimaliza Yanga kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Simba inatarajiwa kuwa mwenyeji katika mchezo huo dhidi ya watani wao wa jadi ambapo ni Yanga katika siku ya Septemba 25 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika mchezo huo Simba inaingia na kumbukumbu ya kupoteza bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe katika mchezo uliopita kilele cha maadhimisho ya Simba Day. Wakati Yanga nayo ikiingia na hasira ya kuondolewa au ya kung'olewa katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika mbele ya Rivers United ya Nigeria kwenye jumla ya mabao 2-0. Chanzo chetu kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kuzungumza nasi na kutujuza yale ambayo yameweza kujiri.
Hii ni moja kati ya taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa pia inakuja siku chache ama masaa machache kabla ya kuelekea kwenye dabi kubwa kuliko zote inawezekana barani Afrika, kutokana na hichi ambacho Mohamed Dewji pamoja na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamekutana kwa kiasi kikubwa na kocha Didier Gomes Da Rosa kuelekea kwenye mchezo huo muhimu kwa ajili ya kumpa mikakati, kitu gani ambacho anakihitaji. Utakumbuka kwamba huu ni mchezo wa ufunguzi ambao ufunguzi unafahamu inaashiria ni kitu gani ambacho huenda kikawa na matokeo huko mbeleni, kwa maana ufunguzi utakavyokwenda ndivyo ambavyo matokeo yanaweza kwenda ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ligi Kuu inatarajiwa kuwa ngumu kweli kweli kwa sababu ya timu ambazo zimejizatiti kwa maana kusajili. Ukiangalia Namungo imesajili wachezaji tofauti tofauti wakubwa wazuri, na timu zingine tofauti ambazo zimefanya usajili mkubwa ukiwemo Mtibwa Sugar, Young Africans wenyewe, Azam. Kwa hiyo ligi inatarajiwa kuwa na ushindani wa hali ya juu licha ya Young Africans kuondolewa kwenye mashindano haya ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia Simba wanaelekea kwenye michuano hiyo mwezi Oktoba ambako kati ya tarehe 15 na 16 washamfahamu mpinzani wao ambao ni Jwaneng Galaxy kutoka Botswana, ambako wanatarajia kucheza nao na wataanzia ugenini. Hii ni nzuri zaidi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kama Simba atapata matokeo kwenye mchezo huu huenda ikaimarisha pia kwenye kuanza ligi, lakini Young Africans pia wanahitaji matokeo hayo zaidi kuliko hata Simba, na endapo kama watayakosa matokeo hayo kwa maana ya kukosa ushindi, huenda ikaongezea pressure kuelekea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wakifahamu fika kwamba wamefungwa na Simba katika mchezo wa awali, huku pia wakifahamu Simba wataka kuelekea kwenye michuano mingine, na Simba akimaliza mchezo huo siku chache baadaye kama siku mbili tatu hivi wataenda kucheza na Biashara United katika mchezo wao wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kubwa zaidi jingine, kama imekwisha hiyo, manake tunaelekea kwenye kuangalia kwamba ligi kuu inakwenda kuanza, timu zimejipanga vizuri, lakini uhalisia wa kile ambacho kimekwisha kufanyika ama kilifanyika, na kwa maana ya Simba walifungwa kwenye siku yao ya Simba Day, Young Africans walifungwa kwenye siku yao ya Wananchi. Hivyo pia timu zote zinakutana zikiwa zimepata majeraha kunako uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa Lupaso pale, wengine hupenda kupaita hivyo, na hivyo huenda ikawa ni mchezo wenye changamoto, mchezo ambao ni mgumu kwa upande huo, kwa maana ya ni kitu gani ambacho kinaendelea kuelekea kufanyika, kwa maana timu zinaingia zikiwa zinafahamu fika kwamba zinahitaji matokeo kwa pande zote mbili. Simba amefanikiwa kutoa ngao ya jamii mara 4 mfululizo na hii ni mara yake ya 5 kwenye ngao ya jamii, na ni mchezo muhimu kwao, ni mchezo mzuri kwao, kwa maana wanataka kuweza kuonesha uimara kiasi gani walionao kuweza kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao kwa kiasi kikubwa pia wameweza kutoa ubingwa huo mara 4 mfululizo, na hivyo wakitaka kujithibitishia kwamba wao ni miamba ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania, kama ambavyo wamefanya hivyo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kutinga hatua robo finali mara kadhaa, na hivyo wakitaka kudhibitisha hilo kuelekea kwenye michezo hiyo ambao kwa kiasi kikubwa wakifanya vizuri kwenye mchezo huu wa ngao ya jamii huenda ikaongezea nguvu na hari ya kuelekea kwenye msimu mpya na kwenda kucheza na Biashara United kabla ya kwenda kucheza mchezo wao wa kimataifa wa kwanza Kwenye nafasi hiyo kama nilivyokuambia ni Botswana wataanzia. Kikosi cha Simba kimeweza kutambulishwa wachezaji wapatao 31, waliweza kutambulishwa wachezaji wapya wakiwepo wazawa na wageni, wengi wao wakiwa bado hawajaonyesha cheche zao, licha ya kwamba wengine kwa mfano Sadio Kanouté aliweza kupewa nafasi kunako mchezo wao dhidi ya TP Mazembe, alionyesha kiwango kikubwa sana na hivyo anatarajiwa kuwa miongoni mwa wachezaji kwenye kikosi hicho. Lakini pia miongoni mwa wachezaji wanaotarajiwa kuanza kwenye mchezo huo zipo hatihati pia na taarifa nilizozipokea kwenye safu ya ulinzi, huenda pakasalia vile vile pakawa na mabadiliko kidogo, akaanza Varane miongoni mwa usajili mpya, lakini eneo la katikati la kiungo huenda wakaanza double pivot, mmoja akiwa ni namba 8 mwingine namba 6 akiwa ni Tadeo Lwanga pamoja na Sadio Kanouté ambaye ni usajili mpya, alichukua jezi ya mnyama Said Hamis Ndemla alienda Mtibwa. Lakini eneo lingine ambalo litegemewa kubadilika ni kukosekana kwa mchezaji Bernard Morrison ambaye anakosekana kwenye mchezo huo kutokana na yale yaliyotokea kwenye mchezo wa kombe la FA finali pale Kigoma, ambako aliweza kuvua kwa maana ya fulana yake na hivyo ikawa imetafasiriwa tofauti kidogo na mara baada ya kupitia pitia baadhi ya kanuni, na hivyo haruhusiwi na hata kuwa sehemu ya mchezo huo. Lakini kwa kiasi kikubwa kingine, Mukoko Tonombe kwa upande wa Young Africans naye anakosekana kwenye mchezo huo. Hii ni kutokana na adhabu ya kadi nyekundu aliyoipata mara baada ya kumchezea madhambi John Raphael Bocco kunako mchezo huo ambao kwa kiasi kikubwa pia ulikuwa ukifanyika hapo Kigoma, na Simba walifanikiwa kutoa kombe la FA. Na hili ni kombe jingine la ngao ya jamii, ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara, kama inavyofanyika katika ligi zingine tofauti tofauti, itakwenda kufanyika pia katika maeneo mengine tofauti tofauti. Lipi ambalo unaweza labda ukalihoji kuelekea kwenye mchezo huu?
Pamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na Sadio Kanouté kuweza kuchezeshwa kama kiungo mkabaji, lakini watu wengi wamekuwa wakitoa maoni kwamba achezeshwe kama kiungo mshambuliaji mara baada ya kucheza na TP Mazembe. Kwa mtazamo wako unachukuliaje hilo swala, acheze kama kiungo mkabaji au kama mshambuliaji?
Hili ni chaguo la kocha Didier Gomes Da Rosa, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao niliwatazama binafsi. Si mtaalamu sana wa soka kwa maana ya kuwa kocha, lakini kwa uelewa wangu binafsi yule ni kiungo namba 8 typical kwa maana ya box to box midfielder ambaye kwa kiasi kikubwa ana uwezo wa kucheza katika eneo la juu kidogo, sio chini kama anavyocheza Tadeo Lwanga kwa maana ya holding. Yeye atacheza kama attacking, lakini namba 8 ambaye anaweza kukabia juu na kuisaidia timu kuyapunguzia ama kuipunguzia timu mashambulizi pale juu, kwa maana anacheza juu pale yuko Sakho kwa maana Pape Ousmane Sakho, lakini upande huu pia anatarajiwa kuwepo Banda kwa sababu ya kukosekana kwa mchezaji Bernard Morrison, lakini pia anaweza kuwepo Dennis Kibu Dennis ambaye anaweza akacheza katika flank ya kulia au kushoto, upande huu mwingine akacheza Sakho. Katikati yao atakuwepo Rally Bwalya, kama ambavyo nature inaonekana ndivyo inavyokuwa mara baada ya kukosekana kwa mtu kama Chama pamoja na Louis Miquissone. Lakini kwa nafasi hiyo ambayo tunaishuhudia, tunaona kupoteza mipira kwa mtu kama Rally Bwalya, kupoteza mpira kwa mtu kama Kibu Dennis, kupoteza mpira kwa mtu kama Sakho, itakuwa ni nafasi ya Sadio Kanouté, ule kijana kutoka Mali kuweza kuiokota na kuweza kuisogeza mbele. Kwa hiyo hakutokuwa na mashambulizi ya hatari yatakayolifikia lango la wekundu wa Msimbazi Simba kama watatumia mfumo huo, lakini vinginevyo inatarajiwa upande ambao anatarajiwa kuanza Peter Banda, anaweza pia kuanza mchezaji yeyote kati yake Banda pamoja na mwenzake mwingine Kibu Dennis ambaye yeye ni mshambuliaji ambaye mara nyingi anapenda kutokea pembeni kama namba 7, na hivyo pale mwisho kama striker anaweza kaanzishwa hata Chris Kope Mutshimba Mugalu ama John Raphael Bocco, wote wanaonekana kuwa fit. Kwa hiyo kocha ndiye atakayeamua anaanza katika mfumo gani. Kwa hiyo Didier Gomes anakuwa ni muumini sana wa 4-2-3-1, ama hivyo inaweza ikawa ni mfumo mzuri kwake. Lakini kwa kocha kama kocha Nasreddine Nabi kutoka pale Young Africans anaweza kuanza na mfumo wa 4-3-3 ambako pale mbele wakabadilika kidogo, na eneo la katikati pia kuna mabadiliko kadhaa ambayo tunaweza kushuhudia. Wachezaji wapya wanatarajiwa kwa upande wa Young Africans kuweza kuanza kwenye mchezo huo. Ni jambo ambalo nasubiri kuweza kuona mchezo utakuwa ni wa aina gani, lakini vyovyote vile ili kuache uwage, kwa maana ya taarifa hii tumefikia mwisho ama ukingoni kwa kile ambacho tumeweza kuchukua nafasi, na kwa kiasi kikubwa tuwakaribishe wengine wakati mwingine. Lipi la mwisho kuelezea kuelekea kwenye dabi tarehe 25 Septemba?
Yote hayo tuendelee kutazamia mchezo ambao atakutana kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa pamoja na Nasreddine Nabi katika dabi hiyo. Cha msingi endelea kutufuatilia Dream Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Facebook, Instagram pamoja na Twitter, jina hilo hilo Dream Online.